Karibu sana kwenye chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na mimi, na naomba nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe bado, kulike video zangu kama umezipenda, usisahau pia kushare na ndugu jamaa na marafiki, pamoja na kucomment kama una lolote. Lakini kama ni mwanafamilia, basi naomba nikukaribishe tena kwenye chaneli yangu. Asante sana kwa kuwa na mimi kwa muda wote, asante sana kwa kunisupport na asante sana kwa kusupport video zangu kwa kuzilike na kucomment kama una lolote. Leo tutaenda kupika mishkaki rahisi sana kwa viungo vinavyopatikana nyumbani, na bila kupoteza wakati basi tuende moja kwa moja na tuone ni mahitaji gani hayo nitakayotumia siku ya leo. Kwanza tutahitaji nyama. Hakikisha unapoenda kununua nyama, nunua nyama nzuri, nyama laini na nyama ambayo haina makunyanzi, na kama yakiwepo basi yatoe. Utaiosha nyama yako na utaikata vipande vidogo vidogo. Mimi nitatumia njia hii. Kwanza nitakata mistari mirefu kama hivi, kisha nitaitengeneza mistari hiyo kama nyama inazidi au vipi, ili iweze kulingana kabisa na kama hivyo unavyoona. Na baada ya hapo basi nitakuwa tayari kabisa kukata vipande vidogo vidogo, yani vipande kwa ajili ya mishkaki, na wewe utaamua mwenyewe unataka size gani. Kama unataka ndogo ndogo sana, kama unataka size ya kati, kama unataka kubwa, ni wewe tu utaamua. Na ukishamaliza basi utatia nyama yako kwenye bakuli ama kwenye chombo, na utakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kutia viungo nyama yako ili uweze kuimarinate. Viungo tutakavyotumia sisi leo ni vya nyumbani kabisa kama nilivyosema, na kila mtu yuko navyo. Kwanza kabisa tutatumia tangawizi, na baada ya hapo tutaongeza kitunguu saumu kilichopondwa kama hivyo unavyoona. Viungo utakadiria mwenyewe kulingana na mahitaji yako ama ladha zako unazozipenda. Baada ya hapo utaweka viungo vya mchuzi. Kama una viungo vyovyote vya mchuzi ndani weka, kama una simba mbili, kama una uzile wa unga, kiungo chochote cha mchuzi ulichonacho unaweza kutumia. Na baada ya hapo tutaweka chumvi, eka chumvi ya wastani ili mishkaki yako isije kuwa na chumvi nyingi sana. Na baada ya hapo nitaongeza vinegar. Kama huna vinegar unaweza ukatumia ndimu ama unaweza ukatumia limao pia ni sawa sawa kabisa, lakini hakikisha unatumia ndimu ama limao kwa sababu itakusaidia sana kulainisha nyama yako vizuri, pia kuongeza ladha. Na kama hivyo unavyoona basi ukishamaliza utaenda kuchanganya viungo vyako vizuri ili viungo vikolee kwenye nyama yako. Na ukimaliza hapo basi unaweza pia kuongeza mafuta. Mafuta pia yanasaidia sana. Utaongeza mafuta vijiko viwili vya chakula. Na ukishamaliza basi utapata kufunika nyama yako na kuiacha ili iweze kukolea viungo. Unaweza kuiacha kwa nusu saa, unaweza kuiacha kwa lisali moja, hata usiku mzima kama unaweza ukamarinate nyama yako ukaacha kwenye friji na ukaitumia asubuhi. Na kama hivyo unavyoona basi tutaacha nyama yetu na tutaendelea na mambo mengine. Nyama yako ikishakuwa tayari kama dakika 10 kabla ya kuichoma, utaenda kuandaa hizi stiki kwa ajili ya kuchomea nyama yako. Mara nyingi stiki zinaungua, lakini njia rahisi ya kuzuia stiki zako zisiungue, utazichukua na utazitia kwenye maji kama hivyo unavyoona, na utaziacha kwa muda wa kama dakika 10, kuanzia dakika 6 mpaka dakika 10 ili zisiwahi kuungua mapema. Kwa kama hivyo unavyoziona, utaziacha na utachukua nyama yako, na njiti zako zikishakuwa tayari, yani stiki zako zikishakuwa tayari, basi utaanza kuweka nyama yako kwenye stiki. Na hivyo ndo nyama yetu inavyoonekana. Kama unavyoona imekolea viungo vizuri. Niliacha muda mrefu kiasi kwa sababu pia nilikuwa na mambo mengine. Na kama hivyo unavyoona basi nyama yetu ipo tayari kabisa. Pia tutatumia mboga mboga hizi hapa, na karoti pamoja na vitunguu kwa ajili tu ya mvuto na pia kuleta ladha wakati wa kula. Mboga mboga zako hizi utazipaka mafuta ili zisiungue, bali ziwe kama zinaiva, yani zinakaangika kwenye moto. Usisahau kupaka mboga mboga zako mafuta, maana zitaungua mapema kabisa. Kwa utatoa stiki zako kama hivyo kwenye maji kwa wanaokumbuka, na utaanza kuweka nyama yako. Unaweza ukaweka mboga mboga, lakini pia unaweza usiweke, inategemea mwenyewe na mapendekezo yako. Lakini kama ukiamua kutumia basi unaweza ukatumia na utafanya kama hivyo. Utapanga design yoyote unayoitaka wewe. Unaweza ukaweka karoti tu, kuweka karoti, kitunguu, nyama au yani vyovyote unavyopenda wewe kulingana na yani kitu gani kinakuvutia wewe kwenye macho yako. Lakini utaweka mishkaki yako yote, na ukishamaliza utaipaka mishkaki yako mafuta ili isiungue wakati wa kuchoma na isikauke. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utakuwa umeshaandaa jiko lako tayari mahali pa kwenda kupikia ama kuchomea, na utaenda moja kwa moja kuchoma nyama yako. Usisahau kuweka mafuta kwenye nyama yako, na pia utahitaji maji. Maji haya unaweza ukayachanganya na viungo vyote ulivyovitumia hapa, kama una tangawizi, kitunguu saumu, kiungo cha mchuzi pamoja na chumvi na mafuta, ili unakuwa unanyunyizia nyama yako wakati wa kuchoma ili isikauke, na pia inazuia moto kuwaka kwa kasi sana, na pia inasaidia nyama yako kulainika.
Kwa kama hivyo unavyoona utaweka mishkaki yako na utaendelea kuichoma. Hakikisha unageuza mishkaki mara kwa mara, usiache kwenye moto muda mrefu sababu itakuwa migumu, itaungua na pia itakosa ladha. Kwa utaendelea kufanya hivyo. Video hii nilishindwa kabisa kuendelea nayo ama kwenye kuedit nimeshindwa kuweka vipande vingi sababu ya nzi. Hapo yenyewe nimefunika lakini nzi bado walikuwa wengi sana. Vipande vingi sana vina nzi, kwa hiyo kipande kinachokionyesha hapa ndio hicho maji yale nilokuambia utakuwa unanyunyiza kama hivyo ili nyama yako isiungue wala isikauke, yani isiwe ngumu.